Kuku, ndio maana anadiriki kutunyanyasa, yani kutulazimisha kitu ambayo hatutaki. Hatutaki kwenda Msomera na hatutaki na hatuendi. Mheshimiwa Samia Suluhu, tumesema hatutaki kwenda Ngorongoro, hatutaki kwenda Msomera na hatutaki kwenda Msomera. Tumesema hatutaki, tumeamua moja, kama ni kufa acha tufe, acha tufe, maana hatuendi Msomera.
Ata naitanang enkulukuoni haki ai, itu aitanang orais oba olotii nkishu lolee.
Ambayo ni yeye sasa hivi ananiua ndani ya ardhi, wakati viongozi wengine hawajawahi kutokea hivi.
Mayiolo enetii haki ai, naa haki enye etii tenakata. Naa enkitok nijo nanu natotona nerora osarge.
Sijui haki yangu iko wapi, ambayo ni yeye sasa hivi ndiye anabeba, na ni mwanamke ambaye amezaa kama mimi.
Mairo nkumok, kake ore Samia etii enetii, kayiolo ajo esargodi itawuo naitawuo.
Siongei mengi, lakini najua kwamba rais wetu Samia amezaa na damu na mimi nimezaa kwa damu.
Iraka yiok nkera ntimi, nchorita nkunono naa endaa neme orkiporo.
Watoto wetu wamelala porini, unawapa watoto wako chakula.
Inosita nkunaang ilowuarak, kilulung'a oltiren.
Watoto wetu wameliwa na wanyama, wakwako wako salama.
Shomo taa shomo nosa ininonok, amu ataa duo kipekee, ashu enaimil osarge kinotie pokira.
We nenda ukawalishe wakwako, mimi nimekuwa sina watoto na tumeshiriki damu moja kuwazaa watoto.
Hata kama watu wengi ambao ni vibaraka wa serikali hii dhalimu wanaitaja kama ni serikali sikivu, wanamtaja Mama Samia kama ni mama msikivu, wanamtaja Mama Samia kama ni rais msikivu, rais anayependa watu. Mimi peke yangu, mimi kukuletea habari, ninaitaja serikali hii kama ni serikali katili. Naitaja serikali hii kama ni serikali iliyo na nia na makusudio ya kuumiza watu. Lakini pia namtaja Mama Samia kama ni moja kati ya marais makatili sana kwa watu wake, ambao watu wanavyokuwa wanaumia, yeye anajizima data na kufanya kana kwamba haoni hayo maumivu ya watu. Najua maneno haya na hatari, lakini nifanyaje basi? Wako ndugu zetu wa Ngorongoro ambao wanalia, wanaumia. Swali langu ni je, Rais Samia, haujasikia vilio vyao? Kama hujasikia vilio vyao, basi utakuwa sio rais katili. Lakini basi kwa klipu yangu hii usikie vilio vyao na ufanye jambo, utoe tamko. Usipotoa tamko kwa hii klipu, nitakuwa nimethibitisha wewe ni mmoja kati ya marais katili kuwahi kutokea Tanzania. Na wewe ni mmoja kati ya watu mlioamua kuwatesa wananchi, kuwaua wananchi, na hata wakilia utajizima data na kusema hakuna anayekufa na hakuna anayelia. Wakati baba yangu Mbarikiwa anapigia kelele baadhi ya mauaji ambao wanaendelea ndani ya Tanzania, Rasio ambaye alimuita na kumuuliza, unasema CCM anatawala kwa damu, nani amekufa? Alipotoa baadhi ya mifano, Rasio ambaye akasema, kwani umekufa wewe? Sio amekufa watu wengine. Tafsiri yake ni kwamba hata watu wakiwa wanakufa, damu zinamwagika, tusiongee kwa sababu wanakuwa wamekufa watu wengine. Kwa sisi tusiongee, tuache tu wafe. Tuwe na roho ya ukatili ya kusema kwani aliyekufa ni ndugu yangu. Mimi nachosema, ikiwa Rais Samia haujaona wala haujasikia vilio vya watu wa Ngorongoro, basi najua ni wazi sauti yangu hii ni rahisi sana wewe kuisikia. Sauti yangu hii inafuatiliwa sana na watu wa karibu sana na wewe, na title nitakayoweka kwenye hii clip itapelekea watu wengi sana waiangalie hii clip, na watu wa karibu sana na wewe wanaoitwa usalama wa taifa lazima wataiangalia. Mimi nachosema, ikiwa ukusikia, basi mimi nimepaza sauti ya wanyonge, usikie vilio vyao. Hii clip niliyoweka mwanzoni hapa uisikie, uone wanavyolia, na kama utasikia, nitaona wiki mbili 3 zinapita, hawa watu wanaendelea kulia na kulalamika. Rais Samia na kabineti yako unayoiongoza, kuwa mkoa wa Arusha, kuwa wilaya, hawajachukua hatua yoyote juu ya hawa watu wanaolalamika. Mimi nitakusema Rais Samia kama ni mmoja kati ya watu makatili zaidi kuwahi kuwepo duniani. Haiwezekani bibi kama huyu analia juu ya damu za watoto wake. You are silent, umekaa kimya kama usikii chochote. Mbunge analalamika, mnamkamata, mnamweka polisi. Ni serikali gani katili namna hii? Je, ni serikali ambayo mmekusudia kuuza rasilimali zetu zote? Je, ni serikali ambayo mmekusudia kumzima kila anayeongea? Je, ni serikali ambayo mmekusudia kujizima data na kufanya kana kwamba wanaolalamika hamwasikii au mnawazima juu ya kujuu? Asema Bwana wa majeshi ya kwamba pamoja na namna zote ambazo mmekusudia kujizima data, sana wakati unakuja Mungu atasikia vilio vya watu hao wanavyolia juu ya udhalimu wenu. Nawaambia Mungu atasikia vilio. Mungu atasikia vilio. Ziko nyakati watu wanaongea uhalisia wa mambo, mnasimama kwenye basis za vyama, mnasimama kwenye basis za udini, maeneo ambayo dhuluma inaendelea. Tusingetakiwa kusimama kwenye vyama wala kwenye udini, tungetakiwa kusimama kwenye basis ya kwamba mambo yanaenda vibaya, nchi inakwenda kuzama, nchi inakwenda kuangamia. Nasimama kwenye basis za udini, nasema ni maombi yangu, e Mungu, sikia vilio vya Tanzania. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye watawala hao wanafanya kana kwamba hawakujui, kana kwamba wao walishuka na kana kwamba wataishi milele, wakati maandiko katika Qur'ani anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ya kwamba hata mkibinafsisha mbuga, mkabinafsisha Ngorongoro, mkabinafsisha ardhi, mkabinafsisha bandari, mkabinafsisha maziwa, lakini mwisho wote wote mtaonja umauti. E Mungu uliye hai, sikia vilio vya Wamasai hawa Ngorongoro. Wanalia Mungu, wanalia Mungu, wanalia, na serikali hii imejizima data, haisikii kilio chochote. E Bwana Mungu wa majeshi, simama. Serikali hii imejizima data, imejifanya haisikii. Hakuna cha rais, hakuna cha waziri mkuu, hakuna cha makamu wa rais, hakuna cha mkuu wa wilaya. Mbunge wa Ngorongoro anajaribu kupiga kelele, wanamkamata. E Mungu, tazama, usimame upande wa Wamasai hao wa Ngorongoro. Simama e Bwana wa majeshi, simama katikati ya Wamasai hao wa Ngorongoro na serikali hii dhalimu. E Bwana Mungu wa majeshi, simama, usikie vilio vyao, ukazitazame damu zilizomwagika katikati yao. Kazitazame Bwana Mungu wa majeshi. Ninao uhakika ni Mungu utakayesimama. Ninao uhakika ya kwamba hata mimi nisipokuwa hai, hata mimi nikiwa jela, utasikia vilio vyao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Dhuluma inaendelea kutawala ndani ya Tanzania. Nami kwa machozi namwomba Mungu ya kwamba Mungu, tazama vilio vya Watanzania tunaolia na kuumia. Naamini Mungu kwa sana wakati atajitokeza kujibu vilio hivi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Sijui haki yangu iko wapi, ambayo ni yeye sasa hivi ndiye anabeba, na ni mwanamke ambaye amezaa kama mimi.
Mairo nkumok kake ore Samia etii enetii, kayiolo ajo etargodita naitawuo.
Siongei mengi, lakini najua kwamba rais wetu Samia amezaa na damu na mimi nimezaa kwa damu.
Iraka yiok nkera ntimi, nchorita nkunono naa endaa neme orkiporo.
Watoto wetu wamelala porini, unawapa watoto wako chakula.
Inosita nkunaang ilowuarak, kilulung'a oltireni.
Watoto wetu wameliwa na wanyama, wakwako wako salama.
Shomo taa Maasai inonok amu ataa duo kipekee ashu enaimil osarge kinotie pokira.
We nenda ukawalishe wakwako, mimi nimekuwa sina watoto na tumeshiriki damu moja kuwazaa watoto.